Ikiwa leo ni Februari 25 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninasema asante kwa sababu umetupatia afya njema na umetuamsha tena asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Na si hivyo tu, miongoni mwetu wako ambao wana maombi maalum kwa ajili yao au kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki zao, au nao na wakabidhi mikononi mwako. Lile ombi ambalo kila mmoja wetu analo, hebu kamtendee sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu utatenda hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema uwepo wa Mungu pamoja nasi siku zote. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 139 aya 7 na ile ya 8. Neno la Mungu linasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Mtunga Zaburi anawasilisha uwepo wa Mungu wa milele kama aliyeenea kote ulimwenguni. Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kamwe hatuwezi kupata mahali wazi ambapo Mungu hayupo. Bwana Mungu Mwenyezi anayetawala mbinguni anatangaza, niko pamoja nanyi. Anawahakikishia watu wake kwamba wale walio watiifu wana nafasi ya kubarikiwa na yeye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Atakuwa msaada ulio karibu kwa wote wanaomtumikia badala ya kujitumikia wenyewe. Ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono, lakini yeye huthamini makusanyiko ya watu wake kwa uwepo wake. Ameahidi kwamba wanapokusanyika pamoja ili kumtafuta, ili kukiri dhambi zao na kuombeana kila mmoja wao, atakutana nao kwa njia ya Roho wake. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, hisia ya uwepo wake bado ilikuwa pamoja na wafuasi wake. Ilikuwa ni uwepo binafsi uliojaa upendo na utulivu. Tangu hapo, kwa njia ya Roho, Yesu Kristo alikuwa anadumu kukaa ndani ya mioyo ya watoto wake. Muungano wao na yeye ulikuwa wa karibu zaidi kuliko pale alipokuwa pamoja nao kimwili. Nuru ya upendo na uwezo wa Kristo akaaye ndani yao ulionekana kwao, ili kwamba watu waliowaona wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 ile aya 13. Vile ambavyo Kristo alikuwa kwa wanafunzi wake, ndivyo anavyotamani kuwa kwa watoto wake leo. Tunaweza kuwa imara katika Bwana na katika uwezo wa uweza wake. Tunapompokea Yesu, tunafunikwa kwa uweza wake. Mwokozi akae ndani yetu, anafanya uwezo wake kuwa mali yetu. Uwepo wa Yesu Kristo moyoni ni nguvu ya uzima inayoimarisha nafsi yote. Kamwe usijehisi kuwa Yesu yuko mbali sana. Yu karibu nasi wakati wote. Uwepo wake wa upendo hukuzunguka. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ni Februari 25 mwaka 2024. Somo linasema uwepo wa Mungu pamoja nasi siku zote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.